Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imetupilia mbali maombi ya serikali kuwasilisha kiapo cha ziada katika kiapo cha awali cha kupinga dhamana ya aliyewahi kuwa meya wa Kinondoni na Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai. Jacob maarufu kama Boni Yai, mkazi wa Mbezi Msakuzi jijini Dar es Salaam, ambaye pia ni mfanyabiashara na mwanasiasa, anakabiliwa na kesi ya uchapishaji taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii ambayo upelelezi wake bado haujakamilika. Hata hivyo, mahakama hiyo imepiga kalenda tena uamuzi wa maombi ya awali ya upande wa mashtaka ya kuzuia dhamana ya Boni Yai ambapo awali ilikuwa imepanga kutoa Septemba 23 ikaahirishwa mpaka Septemba 26 ambapo pia mahakama ilishindwa kutoa baada ya serikali kuomba kuwasilisha kiapo cha ziada. Sasa mahakama hiyo imepanga kutoa uamuzi huo wa maombi ya awali ya serikali ya zuio la dhamana Oktoba 7 mwaka 2024. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.